Maski ambayo unanunua na kutumia huenda ikawa tayari imetumika, hivyo kuweka maisha yako hatarini. Wizara ya Afya sasa imefichua kwamba kuna wachuuzi walaghai ambao wanaokota maski ambazo zimetumika na kuziosha na baadaye kuwauzia wateja.
We have received disturbing news that some unscrupulous persons are recycling face masks after collecting them from bins and selling them to unsuspecting Kenyans. In particular, we've noticed the recycling of the surgical masks, and we've seen different pictures in social media. And we therefore say that this is unacceptable and this is actually criminal.
Serikali kupitia Wizara ya Viwanda imetangaza kuwa imetoa leseni kwa kampuni 34 za kibinafsi zitakazoshirikiana na serikali kutengeneza maski milioni 1.5 kwa siku.
We have certified 9 government institutions for the manufacture of PPEs, and 34 private institutions have also applied and have received certification.
Haya yanajiri huku serikali ikitangaza kuwa mtaa wa Nyali mjini Mombasa inaongoza katika visa vya corona eneo la Pwani.
Nyali inaongoza na kesi 11, ikifuata na Mvita na kesi 7, Kisauni 7, Changamwe 2. Na kule ndani Nyali, karibu kila kona kuna kesi ya corona. Bamburi 2, Beach Road 1, Mamba Village 1, Mogadishu 1, Mkomani Tamarind 1, Maweni Kongowea 1, Twiga Road 1 na Umoja 1.
Katika vipimo vilivyofanyika hii leo, watu 8 wamepatikana na virusi vya corona, wengi wao wakitoka kaunti ya Mombasa. Aidha, kuanzia leo yeyote atakayepatikana nje wakati wa kafyu atapelekwa karantini.
All those who break the curfew rules will be assumed to have been in contact with suspected cases and hence will be quarantined for a period of 14 days.
Visa vya virusi vya corona nchini vinavyozidi kupanda kila kuchao, serikali sasa inawataka Wakenya kuhakikisha kwamba wamesitisha kutoka sehemu moja hadi nyingine ili kuhakikisha kwamba hawajapata maambukizi ya virusi hivyo. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen, Nairobi.